Simba amekuwa ni bingwa, yani katika nchi hii hakuna timu inaifikia Simba kwa mahesabu ya kucheza makombe ya kimataifa. Hakuna.
Simba hapo wana dunia yao.
Hakuna, kila mtu anaelewa, mpaka rais anaelewa hilo, mpaka chama na serikali wanajua. Mimi nakwambia kweli, na Yanga wanashindwa kwa sababu gani?
Kaduguda bana wewe. Ndio.
Hakuna kwenda mtu kumfunga goli 6 7 8 inatokea. Nilikwambia hata wale Horoya, sisi tunapokwenda uwanjani wakati ule mimi ni mwenyekiti, hatukwenda kuwafunga goli 7.
Ndio.
Ile ni game situation imetokea ndani ya uwanja.
Imetokea tu automatically.
Hata Yanga walipoifunga Simba goli 5, hawakwenda wanasema tunaenda kuifunga Simba goli 5.
Tunamfunga Simba goli 5.
Ni game situation imetokea pale.
Ilitokea kama okay, ndio.
Kumbe hawa leo wameingia kwenye mfumo wetu, ngoja tuwatandike.
Umejaa kwenye mfumo. Tuwatandike.
Ndio inavyotokea.
Ndio Horoya anakula 7 sasa nini.
Lakini mimi na hakika Simba wataingia robo finali.
Ndio. Una uhakika Simba?
Wataingia robo finali. Kuna kitu kimoja tu wakiongeze pale, washirikishe watu tu basi.
Kipi? Kweli kama wamewatenga watu.
Hawajawatenga. Unajua kushirikisha watu si lazima uwe umewatenga.
Sasa
Kuna kuwaweka karibu zaidi.
kama ushirikishwi
Ngoja, unaweza kushirikiana na mtu, kwa mfano ukampigia simu yuko Zanzibar, hujamtenga. Lakini ukamwambia njoo da, umemweka karibu zaidi.
ya umemkaribisha. Kwa hiyo viongozi wa Simba, kama mnasikiliza sasa hivi maabara ya michezo, Kaduguda anawaambia Simba kwenda hatua ya robo finali ni swala la muda tu, isipokuwa kitu kimoja tu mkiongeze, mshirikishe watu.
Ni swala la muda.
Na hajasema shirikisheni wazee, mshirikishe in general.
Watu. Yes.
Okay.
Na watu wenyewe sio lazima iwe Kaduguda. Maana binadamu Waswahili wanaelewa vibaya.
Sasa ndo nilikuwa nakuja. Sasa hao watu unaowaamanisha wewe Kaduguda, mfano
Mimi najua na wao wanajua. Nikisema hivi wao wanajua.
mzee wetu Kibani Mputa,
Wao wanajua. Ndio maana yake nakwambia watu sio lazima awe Kaduguda. Unajua kuna watu wana akili ya kuangalia pafupi. Unaposema ushirikishe watu, kwa mfano serikali si imetoa milioni 5 kwa hilo goli moja?
Ndio. Goli la mama imeshiriki.
Imeshiriki haikushiriki?
Kwa ushirikishwaji ni mpana.
Ni mpana
Kwa kila mtu ashirikishwe kwa umuhimu wake.
kwa umuhimu wake.
Bana Kaduguda si tunamsahau bwana mzee Kaduguda, hatukuoni uwanjani.
Ndio manake.
Hizi mechi za Simba zinazochezwa kwa Mkapa unatizama wapi?
Mfano huo sasa.
Mbona hatukuoni? Sasa sisi tunataka hii gemu dhidi yetu na Constantine tukuone.
Kwa mfano, ndakupa mfano mmoja.
Na una tiketi yako pale VIP. Ndio.
Ndakupa mfano mmoja. Mimi nilipokuwa naongoza Simba, nilikuwa na jambo moja dogo tu.
Ndio. Ndio.
Na tulikuwa tunagombana sana na katibu mkuu wa TFF anaitwa Frederick Mwakalebela. Mimi nilikuwa nachukua kitabu kimoja cha ticket kama Simba inacheza, kina zile tiketi 100.
Ndio. Zile za nani zile.
Ticket yani kile kitabu cha tiketi kimoja.
Kila kitabu kina ticket 100.
Kina tiketi 100.
Ndio.
Kwa hiyo namuomba kitabu kimoja, halafu atachukua hela kwenye Simba. Yaani apige hesabu ya tiketi 100 gharama yake, halafu ule mgao wa Simba wa pesa ataziondoa zile pesa.
Gharama yake. Ndio. Okay.
Na waita wana Simba, njoo nimchukue tiketi.
Sasa ndo mfano labda malegend waliocheza pale wamesaulika, wazee wetu.
Ndio kushirikisha. Unajua unaposema kushirikisha watu wenye upeo mfupi sasa, yule ni alishaondoka Simba, anataka ashiriki. Hapana. Hivi kwa kweli kwa kazi aliyofanya kwa mfano King Kibadeni, Shaban Baraza,
Ngoja, wewe unaenda mbali.
Captain Ayubu.
Rais wa awamu ya kwanza alikuwa ni baba wa taifa.
Ndio. Ndio.
Akafata Ali Hassan Mwinyi, akafata Benjamin Mkapa,
Ndio. Ndio.
amefata JK, akafata Ankomagu.
Ndio.
Sasa ni Mama Samia.
Ndio. Mama Samia.
Utawala wa Mama Samia tufanye kama wale Mungu angekuwa hajawachukua.
Ndio.
Haiwezi kuwa shughuli ama dhima ya kitaifa, alafu unawaacha marais wastaafu, unaacha mawaziri wakuu wastaafu, makamu wa rais wastaafu.
Haiwezekani. Haiwezekani.